Bana, kama tunavyofahamu siku ya jana Kajala alizungumza na wanahabari na alikuwa na press, lakini kama unavyojua wanahabari hawakuacha kumuuliza baadhi ya vitu kuhusiana na Harmonize, na alijibu baadhi ya vitu ambapo Harmonize alisema kwamba Kajala aliuza gari ya Range ambayo alimzawadia, lakini pia kuhusu sakata la yeye Harmonize kumsaidia baba yake mzazi. Hilo ni pili. Tatu ni kwamba alipewa ATM ya kadi, Kajala ndo alikuwa anamiliki kila kitu. Sasa baada ya yale kwenda, Harmonize akaja kusema kwamba acha kwanza nilewe alafu taongea yote. Sasa asubuhi hii ameandika kwamba pombe za asubuhi ni mbaya sana. Alafu akaja na ujumbe anasema, tafuta bwana mzee mwenzio, hata mganga wa kienyeji aliyezeeka zeeka, acha kubishana na watoto online na kujitia moyo. Usikute anajua pengine anaweza kukutana na bango la take me back tena. Akacheka akasema kinachomfanya asiolewe hatukijui, kazi kumfuatafuata binti tu. Reality show unaijua wewe? I think mnagandana kwenye kitanda lodge guest za South za USD 40 ambayo ni sawasawa na 80,000 kwa siku, fyoko fyoko. Jiulize mara ya mwisho ulivyopelekwa na Konde ulilala wapi? Bila huruma, utu wangu wa kukuachia gari ungeuza nini ufuate biashara ya viupi huko Saudi? Et chizi. Chizi ndio kamjengea fensi mama yako mzazi Kimara huko. Nyumba ilikuwa kama choo cha sokoni. Getini kwa chizi umefukuzwa mara ngapi? Hata simu uliopostia kanunua chizi. Unakumbuka SMS yako ya mwisho ulimtumia chizi huku ukilia chizi anatunza vitu. Getini kwa chizi umekuja mara ngapi? Walinzi wakakutimua baada ya kufuata ushauri, kufuata ushauri wa boss Jembe kwamba sijamshtakia chochote so hawezi niuliza chochote, akakwambia uje mwenyewe. Na tiketi uliomkatia mama yake chizi aje kuongea na mimi tena, bora unyamaze. Kama unabisha jibu neno moja ni kufurahishe, nipo hapa mimi mtoto kweli ujue. Huu ni posti ya kwanza ya Jeshi. Posti ya pili, maskini ya Mungu, tunalala wote, tunaamka, tunafanya hili na hili lile. Namiliki gari zaidi ya 10, alafu mwenzangu hana hata moja. Sisi ni binadamu, kesho yetu ipo mikononi mwa Mungu. Ukitokea leo sipo, Mama Konde na Zuu Konde wataondoka na kila kitu. Hawatomuelewa dada wa watu. Acha hii gari ya ndoto yake nimfanye kuwa mmiliki halali. Kosa unakuta mnapowekaga kadi za magari moja haipo, imeenda wapi? Nitatafuta. Akacheka. Kiutu uzima unajiongeza tu kuwa mwenzetu anajiandaa na maisha mengine, kikubwa uhai. Kama pesa zinatafutwa unakoelekea ananitoa roho huyu. Kama bado unahisi sija move on, ni tatizo lako la uzee pia. Sikukugombeza, sikukutukana, nilikudharau, na ndio maana umekuwa ukisema akimzoea mtu anamdharau. Hakuna aliyekuwa anajuta hili, hata watu wa karibu. Ndio maana kila mtu alikuwa anadhani labda nimecheat na sijui ameolewa girl lo. Nadhani level ya mwanamke wangu unaijua, humgiki hata robo, yani mimi humfiki hata robo, mwizi mtu mzima. Hiyo ni Harmonize amemaliza kwa ujumbe huo, akimtumia Kajala. Huu ni ujumbe wa Harmonize. I think vitu ambavyo vinaendelea kati ya Harmonize na Kajala sio vya kawaida sana, na hiyo ugomvi ni mkubwa sana. Mimi naitwa Elmando kutoka Bongo5, endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata update mbalimbali.